Wakizungumza mara baada ya chanjo na utambuzi wa mifugo katika kijiji cha Bulima, baadhi ya wafugaji wilayani Busega wanasema kabla ya serikali kuendesha zoezi hili walikuwa wanakabiliwa na changamoto ya magonjwa, hasa homa ya mapafu kwa ng'ombe na magonjwa ya ndui na kideri kwa upande wa kuku.
Ile mwaka 2021 nilipoteza ng'ombe 27 kwa kuchelewa kupata kinga, lakini madaktari walitusaidia. Baada ya kugundua ule ugonjwa tulipambana nao. Mfano sasa hivi tumeletewa chanjo ya kuku hii ya kideri ya Mama Samia, imenisaidia sana.
Faida zake nazoweza kuziona za wazi wazi, moja, inasaidia kukinga magonjwa ya ambukizi kwa ajili ya mifugo. Mbili, utambuzi wa idadi ya mifugo kwa aina, mbuzi, kondoo, ng'ombe. Tatu, kwa ajili ya usalama wa mifugo ya kila mfugaji, kwa sababu ikishatambuliwa inawekewa alama, namba ile, hata kama imepotea unaweza rahisi kuipata.
Pamoja na haya maboresho, tunaomba serikali iwezeshe kuwapa elimu wafugaji ili sasa waingie katika ufugaji wa kisasa na changamoto ambazo hazielewi wapewe elimu.
Daktari wa mifugo kutoka katika kituo cha huduma ya mifugo kanda ya Ziwa, Daktari Gerard Moshi anazungumzia umuhimu wa chanjo na utambuzi wa mifugo.
Chanjo kwanza inazuia utokeaji wa magonjwa. Kama ugonjwa fulani umetokea, utawapata wale wanyama ambao hawajachanja, lakini wewe wa kwako kama umemchanja tayari ataepuka ule ugonjwa. Faida ya pili, inasaidia kukuza biashara ya mifugo nje na ndani ya nchi. Faida ya utambuzi ni kama ifuatavyo. Kwanza, inamsaidia mkulima au mfugaji kuweza kupata mkopo kwa kutumia mfugo wake ule unaotambulika, kwa sababu tayari utakuwa mfugo wako umetambulika na utakuwa unafahamika.
Msisitizo hapa ni wafugaji kuacha kuficha mifugo, kwani zoezi hili lipo kwa ajili ya manufaa yao.
Kuna baadhi ya wafugaji wenzetu au wafugaji wetu huwa hawaonyeshi mifugo yote kwenye chanjo, wanaonyesha mifugo michache tu, lakini mifugo mingine wanaificha. Nawahimiza sana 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 kupitia chombo hichi cha habari kwamba mjitahidi mtoe mifugo yenu ichanjwe. Faida ziko nyingi nyingi, nimetaja chache tu.
Kwa wilaya ya Busega, serikali inatarajia kuchanja na kutambua zaidi ya ng'ombe 150,000, mbuzi na kondoo 140,000.